Wasiopenda haki, Mheshimiwa viongozi wa chama, kwa kuwa tupo nyuma ya wakati, ilipaswa muda huu niwe naelekea Tuangoma kwenye mkutano wa diwani, lakini ndio kwanza napanda hapa. Kwa hivyo nitatumia dakika chache tu, dakika 5, na kwa sababu mikutano bado ipo mingi, tutakuja kuzungumza kwa kirefu. Kwa kuwa kuna watu hawaelewi siasa, napenda niwakumbushe, tunapoingia katika shughuli za kisiasa na hasa katika kipindi hiki cha kuomba kura, sisi CUF chama cha wananchi hatuna ulazima wala hatujaona sababu ya kutafuta wasanii wakubwa tukawapa mafedha ili wawashawishi wananchi kuja kwenye mkutano wetu. Sisi hatujaona sababu hiyo. Na siasa sio mchezo wa burudani. Yaani tunapokusanyika katika mkusanyiko huu wa kisiasa, lengo letu sio tuje tuburudishane kisha turudi nyumbani tuendelee kuishi maisha yale yale. Sio lengo la mikutano ya kisiasa. Mikutano ya kisiasa lengo lake ni kukumbusha maisha ya miaka 5 iliyopita ambayo ninyi mmeyafanya kwa maamuzi ya kura zenu. Kwa hiyo tunapofanya mikutano hii ya kisiasa, lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunakumbushana zile kura tulizopiga miaka 5 iliyopita na maisha tuliyoishi ndani ya miaka 5. Je, kura zetu tulizifanya tukiwa na maamuzi sahihi? Hilo ndio lengo la mikutano. Sasa kuna watu wanachanganya mambo, wanadhani mikutano hii ya hadhara lengo lake ni kushindana ukubwa wa sauti. Lengo la mikutano ya hadhara sio kushindanisha ukubwa wa sauti, hapana. Ni kukumbushana maisha ya miaka 5 iliyopita tuliishi katika utaratibu upi. Sasa katika hili CCM ndio mnapaswa zaidi kuwa wasikivu. Kwa nini nazungumza haya? Nayazungumza haya kwa sababu nimepita Mwembe Yanga. Nimepita Mwembe Yanga, namna nilivyowaona masikini wenzangu wanaofanana na mimi, jinsi walivyojisahau kwa sababu ya burudani ya nusu saa tu, wakasahau maisha yao ya kila siku. Wamesahau kwamba majumbani kwao wana familia zilizokosa sehemu ya kulala. Wamesahau kwamba watoto zao wanadaiwa huko shuleni, hawajalipa michango ya kawaida. Wamesahau kwamba kuna wagonjwa wako mahospitalini hawana madawa. Wanasahau kwamba mwezi mmoja uliopita walizika ndugu zao huku wakiwa na madeni serikalini kwa sababu ya burudani ya siku 5, kwa sababu ya burudani ya dakika 20. Siasa sio kushindana ukubwa wa sauti. Siasa ni kujadili maisha ya kila siku. Sisi CUF tunapoletea wagombea wetu kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge mpaka urais, hatuwaleti kwa sababu tu wanatoka chama cha wananchi CUF. Hapana, tunawaleta kwa sababu wana sera bora, wanataka kwenye chama chenye sera. Na CUF chama cha wananchi ni chama kiongozi. Kuna tofauti kati ya chama kiongozi na chama kinachoongoza dola na chama kinachoongoza kambi ya upinzani. Katika siasa duniani kuna vyama vya aina tatu. Kuna chama kinachoongoza dola, kuna chama kinachoongoza kambi ya upinzani, na kuna chama kiongozi kwa jamii. CUF chama cha wananchi ni chama kiongozi kwa jamii, na nitawapa sababu. Chama dola ni kile kilichokuwa madarakani bila kujali kimeshinda uchaguzi kihalali au kilipora, midhali tu kimeunda dola, hicho ni chama dola. Chama kinachounda kambi ya upinzani ni chama kilichopatia kwa wingi wa viti vya ubunge, hiko ni chama kinachounda kambi ya upinzani. Lakini chama kiongozi kama chama chetu CUF Ni chama kinachozalisha sera bora, kinachochakata sera bora, sera ambazo zinaigwa hata na chama dola kinachoongoza dola, sera ambazo zinaigwa hata na chama kinachoongoza kambi ya upinzani. Na kwa Tanzania hakuna chama chenye sera bora kinachoigwa na vyama vingine kama CUF, chama cha wananchi, chini ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama hiki. Nitawapa mfano. Tumehubiri sisi habari ya kujenga shule za kata mwaka 2000. Profesa Lipumba aliwaambia Watanzania akipata fursa ya kuliongoza taifa hili atafanya mtoto wa Kitanzania asome kwa kadri ya uwezo wa akili alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sivyo ilivyokuwa kipindi hicho, watoto zenu walikuwa wakisoma kwa kadri ya uwezo wa fedha mlizonazo ndani ya mifuko yenu. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akasema kama yeye asingepata fursa ya kusoma bure asingekuwa hivi, na miaka hii tunamuona Profesa Lipumba pengine angekuwa nyumbani kwako anahangaika na magogo kwa ajili ya kuchoma tumbaku, asingekuwa mwenyekiti wa chama kikubwa kama hiki. Amekuwa mwenyekiti kwa sababu amepata fursa ya kupata elimu bure, na yeye anataka kulipa fadhila. Akiongoza Tanzania atawafanya watoto wa Kitanzania wasome kwa kadri ya uwezo walizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi mwainisha. Mzee Mkapa amefariki hivi sasa, alikataa, alisema haiwezekani kuwasomesha watoto wa Kitanzania bure. Fedha hizo mtapata wapi wakati profesa umekwisha ahidi utafuta kodi ya maendeleo? Kwa kuwa CUF ni chama kiongozi, Profesa Lipumba ni mtu makini, sio tu anayeongoza Watanzania, ni mtu anayeshauri hata nchi zilizoendelea, wazungu pamoja na dharau zao na kiburi chao chote, lakini kwa Profesa Lipumba wanafunga break, wanamwita wenyewe, wanamkaribisha kwenye bunge lao la Marekani, bunge la wazungu watupu. Mtu mweusi ni Profesa Lipumba peke yake, anawashauri mambo ya uchumi. Huyu ndio tuliomsimamisha sisi kuwa mgombea wa urais ndani ya nchi yetu. CUF chama cha wananchi tulisema tutatengeneza zahanati kwenye kila kata kuokoa maisha ya watu masikini wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za jamii, huduma za kiafya mwaka 2000. Hivi sasa CCM wanatekeleza sera hii. Lakini tuna tatizo moja lipo, pamoja na kujenga hospitali nyingi,
Watu bado hawapati matibabu mazuri. Hivi sasa ukienda hospitali mpaka uwe na pesa, pamoja na kuwa na sera sijui mtoto umeba
atatibiwa bure, sera hiyo haitekelezeki. Pamoja na kusema wazee sijui watatibiwa bure, sera hiyo haitekelezeki. Na wakaongeza la zaidi, sio kutibiwa bure watoto, sio kutibiwa bure wazee, lakini mpaka maiti inadaiwa hivi sasa.
Sema baba. Sema baba.
Kuna watu hapa wakikaa wanasifia sifia tu, Magufuli kiboko yao, Magufuli jembe. Jembe la nini? Limelima wapi? Hatushindanishi ukubwa wa sauti, tunajadili maisha yetu. Kura yako wewe haina manufaa na wewe, ina manufaa na wengine wasiopata fursa ya kupiga kura. Unapopiga kura ujue unapiga kura kwa niaba ya wafungwa walioko gerezani, ambao wengine wamefungwa bila makosa kwa sababu ya kuonewa tu. Ukipiga kura ya kumchagua kiongozi bora, umewanusuru hata waliokuwepo magerezani. Kura unayopiga wewe imewanusuru wagonjwa waliolala hospitalini, waliolala majumbani, ambao hawana fursa ya kumchagua kiongozi bora. Ukimchagua Profesa Lipumba, ukamchagua Zainabu Mndolwa, wanaokwenda kusimamia haki sawa na furaha kwa wote, utakuwa umewasaidia na hao. Ni mnakuja hapa tunashindana ubishi usiokuwa na sababu. Mtu hajakula kutwa nzima tangu jana, yuko hivi vinjaa, hajui anakula nini. Akitoka hapa na yeye anaimba nyimbo, tumeipenda wenyewe. Wewe na wewe umeipenda hivi. Hivi CCM ina wenyewe na wewe CCM kweli? Umekauka hata ueleweki, binadamu samaki umekangwa kwa dhiki zilizokutandika, halafu na wewe CCM ya kwako.
Kusahau, utajipatia laini yako ya Airtel ya juu ambayo inakupa dakika SMS za mwaka na GB kama zote. Vile vile tunaandaa kuripoti pamoja na kurenew laini yako iliyopotea, kubadilisha laini yako kuwa katika mfumo wa kijanja kabisa, yani za internet katika simu yako, yani
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani Na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma, na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.